Learning institution.
Matokeo ya uchaguzi uliofanywa katika vijiji vitatu kaunti ya Kisii baada ya kuripotiwa ugonjwa usiojulikana yameonyesha kuwa kisima wanachotumia wakazi wa vijiji hivyo kina uchafu wa kinyesi. Katibu wa Afya Mary Muthoni amesema uchunguzi zaidi unaendelea. Mwanahabari wetu Catherine Moraget na maelezo zaidi.
Kisima cha maji kinachoaminika kuwa chanzo cha ugonjwa huo usiojulikana ambao umekumba vijiji vitatu kaunti ya Kisii kimezingirwa kwa muda huku sampuli zikichukuliwa kufanyiwa uchunguzi zaidi. Matokeo ya awali yanaonyesha kisima hicho ambacho kimekuwa kikitumika kwa muda kilikuwa na uchafu na kinyesi.
We have preliminary confirmation that this water is not fit for human consumption. The very best thing is to barricade that area and ensure that the people of this area are getting water from a different source.
Waathiriwa wamesimulia kuanza kuhisi maumivu na kuendesha tu ghafla. Wameomba serikali kusaidia kung'amua kitendawili cha ugonjwa huu.
Mama saa hii hajielewi, hata ukimuuliza hakuna kitu anaweza kukuambia. But ako tu hivyo, hawezi tembea, hata kukaa hawezi kukaa.
Hata hivyo, Muthoni ametoa wito kwa wakazi kuzingatia usafi na kutembelea vituo vya matibabu wanapopata dalili zozote za ugonjwa.
It is important that the people here practice high levels of hygiene, and high levels of hygiene are very activities that you think are not important, like washing hands.
Naibu gavana kaunti ya Kisii amethibitisha wagonjwa wanaendelea kupata nafuu.
Tunaambia Mwenyezi Mungu ni asante kwa sababu hakuna maisha tumepoteza.
Ugonjwa huu ambao uligunduliwa kwa mara ya kwanza takriban wiki 3 zilizopita umeenea katika vijiji vitatu Nyabigege, Nyamarondo na Nyarigiro, zaidi ya watu 200 wakiugua. Baadhi ya dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kuumwa na kichwa, homa kali na kuendesha. Catherine Imurgit, KTN, Nairobi.
Muungano wa watu